Na Mungu pekee kanitoa mbali na hapa nipo, na wala siogopi chochote. Kesho yangu nzuri najua ipo. Malezi yenu baba na mama yamenifanya niendelee na pambana. Rafiki zangu ndugu na jamaa, mafanikio yangu mbona mnachukia ninyi?
Woo!
Kwa waganga mtaenda na uchawi mtafanya, na nawa pia hapa mtatoboa, na kukunja mtakunja, kununa mtanuna.
Mama, mambo ya kulogana tu. Mhm.
Ndio, unajua kwa sasa niko busy sana.
Ah, okay.
Yeah, niko busy sana.
Bibi wako kitabu.
Niko busy sana.
Okay.
Kusema kwamba sina bibi ninaye. Lakini kwa saizi ngoja, ngoja.
Ah, mbona unarekebisha? Subiri kwanza. Mtoto wa kiume lazima uwe na msimamo.
Yeah, nikupe sababu.
Mhm. Mm.
Unajua nilikuwa naye tuseme.
Okay.
Ila kwa saizi.
Me break up.
Yeah.
Yo yo, what's good is Yo yo, what's good? It's another day, another week, another vibe na leo niko na moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kutokea Green City. Mimi naitwa Fericious Feina, nitapiga story hapa, tuko na Dream Media, lakini pia tuko na mshikaji wetu wa kuitwa Shan Boy, Shan Bwizo. Na kuongezea AKA hapo.
Yeah.
Imekaa unyama lakini
Imekaa unyama sana, umetisha.
uko poa.
Niko poa vipi?
Mambo, umependeza.
Poa kabisa, mzima. Asante, asante sana.
Nani anazingatia dressing hizo?
Ningekuwa na shemeji, ningekwambia shemeji yako.
Don't tell me kama uko single mwanangu.
Mimi niko single.
Shida nini?
Uamini?
Wanakukataa?
Hapana.
Huna hela, uhongi, ubahiri.
Unajua kuna muda inabidi ufocus kwenye maisha kwanza.
Mm. Okay.
Haya mambo mengine hapo tu.
Una watoto wangapi?
Sina mtoto.
Mbona unazungumzia maisha mshikaji wangu? Wewe unazungumzia maisha hujui hata kulea.
Unajua nini?
Ah.
Unaangalia muda mwingine unajifunza kutokana na makosa ya watu.
Okay. Mm.
Kwa unavyoishi unaona watu wanakosea. Kwa unajitahidi usikosee kama hao. Japokuwa hutoweza 100%, ila angalau hata 80%, 90%.
Okay. Okay. Kuna mtu anakuangalia sasa hivi kupitia Dream Media kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Hajajua wewe ni nani, unajihusisha na vitu gani, unafanya vitu gani. Watu waambie mbona sio weusi kama hivyo, mbona mtu wa Kigoma huyu. Unaweza ukatuambia ni nani, lakini pia unajihusisha na vitu gani?
Mi kwa majina naitwa Shan Boy, ni msanii wa kizazi kipya.
Okay.
Umesema kwamba naweza kuwa ni mtu wa Kigoma.
Eh.
Hapana.
Muha fulani hivi.
Mimi Mbeya ni nyumbani kabisa.
Ah, Mnyakyusa.
Kwa sababu shule ya msingi nimesoma Mbeya.
Ugonile.
Ngo Mwaga.
Mwagona.
Tumasiku.
Tununu. Tokumienu. Bali bakafu.
Tununu fresh. Bakafu. Unajua shule ya msingi nimesoma Mbeya, lakini home kabisa ni Njombe.
Okay. Ah, ya, kwa hiyo rangi sawa.
Njombe ya baridi, baridi sana.
Shapigwa sana na baridi miaka mingi sana. Okay. Safi. Lakini pia tunatamani kujua unafanya muziki.
Ndio.
Huu muziki umeanza muda gani? Mpaka sasa hivi upo kwenye game kwa muda gani?
Hadi saizi niko kwenye game kwa miaka 5.
5 years.
5 years.
Hongera.
Asante sana. 5 years za hustling, miaka 5. Sio poa.
Lakini pia kuna mtu ambaye anaangalia Dream Media sasa hivi anajiuliza kwamba miaka mitano kwenye game huyu mshikaji sijawahi muona, yani hata kumsikia sijawahi. Ni nini shida?
Unajua katika hustling kuna muda wa kutoboa, kuna muda wa kuhustle.
Mm. Okay.
Kwa muda wa kuhustle upo hata kama ni miaka 10, miaka 20, miaka 30. Ndio maana kuna wengine wanakuja
Ah, sasa ukisema hivyo ina maana muda wa kuhustle huo unatakiwa usionekane, usitoe kazi zikaonekana kwa watu au?
kazi zinatolewa, si ndio hivyo?
Okay.
Lakini tunasemaga muda wa Mungu ndio muda sahihi sana. Umeona? Kwa mimi naamini sasa ndio muda wangu. Na Mungu anatoa kwa mafungu.
Ah,
Kuna muda ni muda wako atakupa unachotaka.
okay.
Na mimi kuna muda wangu. Mimi naamini sasa ndio muda wangu. Kwa hiyo kama Mungu kaonyesha njia, inabidi sasa niongeze juhudi niweze kuhustle zaidi.
Okay.
Kuongeza idadi ya fans.
Okay.
Yeah.
Watu wengi ambao wanafanya muziki, hususan muziki wa kizazi kipya, nazungumzia Bongo Flava, huwa wanasema kwamba kutoboa kwenye muziki ni kazi sana, hususan ukiwa mkoani. Watu wengi wanaamini kwamba kitovu cha muziki kipo Dar es Salaam. Wewe uko Mbeya unafanya muziki. Na watu wanaamini kwamba muziki sio njia ya mafanikio, lakini wengi wanafanya for passion. Yani mtu okay, nafanya muziki kwa sababu napenda kufanya muziki, sio kwamba nafanya muziki ili labda uendeshe maisha yangu. Na ukikutana na wasanii wengi wanaishi maisha ya kawaida sana, yani maisha ya level ya kawaida sana.
Ukiuliza kwambia mziki hujaanza kunilipa. Kama mwanangu umepoa, umesheni, sakali, cheni nini. Mbali na muziki tunajishughulisha na vitu gani vingine?
Kwenye issue za muziki, labda niweze kuzungumzia. Ni kweli kwamba watu wengi wanahasa.
Okay.
Na waimbaji wako wengi sana.
Wengi sana. Na mnazidi kuzaliwa kila siku.
Kila siku tunazaliwa. Na watu wengi wana vipaji.
Okay.
Kweli ukimsikiza mtu ana kipaji kweli lakini bado hajatoboa. Unajua issue inayokuja ni kwamba issue za kwenye muziki, muziki unahitaji investment.
Okay.
Lazima uweze kuinvest na inahitaji uwe na platform ya watu. Kwa sababu issue za muziki unaweza kuwa unafanya muziki mzuri lakini huko kijijini huko mtu hakuoni. Saa mtu hakuoni, basi jaribu hata kukaa mtandaoni watu wakuone, lakini bado hukai.
Okay.
Na una kipaji kweli, mtu akikusikiza anasema dogo na kitu, lakini platform hamna.
Okay. Okay.
Kwa mimi nadhani kitu ambacho labda kinanisaidia kujulikana ni kwa level ambayo nipo saizi. Unajua mimi nipo chuo na nasoma MUST hapo.
Okay.
Mbeya University of Science and Technology MUST, kuna watu zaidi ya 13,000. Lakini naamini hao watu zaidi ya 13,000 na wenyewe kuna watu wanajuana nao ni mara mbili yao. Na ukiacha hilo mtandaoni, mimi saizi nashinda sana mtandaoni.
Okay.
Japokuwa masomo yanabana lakini najitahidi sana nishinde mtandaoni. Kwa sababu mtandaoni saizi ndio sehemu ambayo watu wengi wanakutana, tofauti na zamani.
Okay. Okay.
Ya, kwa naamini hivyo vitu vinasaidia sana kujulikana.
Ah.
Yeah.
Umesema umeongelea swala la investment. Tuanzie hapo. Tunaamini kwamba investment ndo kila kitu, kwa sababu tunasema mziki ni biashara, na wasanii wengi wamekuwa wanakwama kwenye swala la investment.
Ndio, ndio.
Kwa mfano, msanii anaweza akatoa kazi akaiweka YouTube tu afu akapoa, hajatafuta distributors, kuweka kwenye platforms zingine ambazo labda zinaingiza fedha, zinaweza zikarudisha kile kitu. Anafanya video labda video ya bei ndogo kabisa, unaona kabisa huyu mbona kaka kafanyiwa bure huyu. Lakini at the same time anataka ile video imlipe, anataka ule mziki umlipe. Ukizungumza changamoto atakwambia ni uchumi. Mimi sina fedha za kuwekeza kwenye mziki, ndio maana nikijipata nitafanya hivyo vitu ambavyo watu wengine wanafanya, nitatafuta distributors, nitapeleka nyimbo zangu huko. Wewe ni mwanafunzi, unasoma. Mbali na muziki, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuhitaji wewe uvitolee pesa.
Ndio, ndio.
Unalipa ada, unahitaji kuishi labda, okay, let's say mwenyeji wa Njombe, uko Mbeya unatakiwa survive, ulipe kodi ya nyumba, notes mnanunua chuoni, mambo mbalimbali.
Yeah. Yeah.
How can you manage at the same time uka run your own life alafu ukaweza kusimamia mziki wako kwa kuwekeza?
Unajua kwenye issue kwa ukiamua kufanya kitu lazima ujue kubalance vitu.
Okay.
Yeah. Unajua kwa mfano mimi hapa nahitajika nisome, niimbe, nikae studio.
Umuonge baby.
Baby sina, nimekwambia.
Ila kusikia. Unanizingua, unanizingua.
Unajua nini? Unajua katika yeah.
Unajua, subiri kabla hujaniambia unachotaka kuniambia. Hii ni video na inaenda.
Ndio.
Haishi Dream, si ndio?
Yes.
Sasa kama unajikataa kwamba huna baby, I'm sure baby wako anaenda kuiona hii video.
Ndio.
Na sisi kama Dream Media hatuko tayari kwa chanzo cha kuvunja mahusiano ya watu.
Yeah.
Ehe.
Unajua nini? Ukizungumzia kuwa na baby, unajua kwa saizi niko busy sana.
Okay.
Yeah, niko busy sana.
Baby wako kitabu.
Niko busy sana.
Okay.
Kusema kwamba sina baby, baby ninaye. Lakini kwa saizi ngoja ngoja ngoja.
Ah, mbona unarekebisha? Subiri kwanza. Mtoto wa kiume lazima uwe na msimamo.
Yeah, nikupe sababu. Unajua nilikuwa naye tuseme.
Okay.
Ila kwa saizi
Me break up.
yeah, kwa sababu niko busy sana. Yaani mimi unaweza yeah, unaweza ukanitafuta siku nzima nisionekane.
Kwa hiyo mwaka mpya na mambo mapya au?
Alafu unakuta mtu anataka sana uwe romantic, ujue mahusiano na vitu vingi.
Muda wako. Taka muda wako baby. Okay.
Sasa huu muda mimi naukosa. Kwa hiyo inabidi sasa ni focus na maisha kwanza.
Okay.
Kama ananipenda nitakuwa naye mbele, lakini kwa saizi inabidi kufocus na maisha. Unajua kwa sababu gani? Unajua katika maisha naweza kusema kwamba wanawake kwa sisi wanaume inaweza kuwa na nyinyi ndio chanzo
Cha kufanyaje?
cha kufurumusha.
Nawakilisha wanawake, wadada wenzangu hapa. Twende kazi. Wanawake chanzo cha kufanyaje?
Yaani wanawake kwenye maisha ya mwanaume
Hatuna maana huu.
kwa level yangu saizi inaweza kuwa ni chanzo cha kunididimiza.
Kama hatuna maana mimi ndo nanyanyuka. Yaani siendelee na interview na wewe.
Inaweza kwenye issue ya mahusiano. Yaani issue nyingine sawa. Issue ya mahusiano.
Kwenye maisha ya mahusiano hatuna maana.
Kwenye issue ya mahusiano. Yaani kwa saizi unajua naweza kuwa nipo kwenye mahusiano, si ndio hivyo? Kanitafuta bana baby, kuna nguo nimeiona. Shilingi ngapi? 50,000.
Alafu nicheki mimi 50,000 hiyo nikilipia kwenye issue za kusambaza wimbo wangu nitafika sehemu fulani. Sasa nakwambia bwana nivumilie, kuna issue nataka nifanye ya kimziki.
Okay.
Yeah, unaweza usinielewe.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kukwepesha zile issue za migogoro nini.
Huyo ni Slay unayemzungumzia. Kwa nini unamdate Slay sasa?
Ah, ndio maana nasema labda siku nikija kupata mtu ambaye anaelewa situation.
Okay.
Unajua ukipata mtu ambaye anaelewa situation yako ya maisha yako inakuwa ni nzuri sana. Ndio maana kupata mtu ambaye anakuelewa anaweza akakupush ufike sehemu fulani. Ndio maana wanasemaga kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma kuna yeah.
Mwanamke. Na wewe wanawake ndio utotake. Na unafanikiwa vipi sasa?
Nadhani muda bado.
Sio mwanaume kuna mwanamke nyuma.
Yeah.
Na wewe wanawake kwako sio priority. Sasa unafanikiwa vipi?
Kwa kipindi hiki tuseme, kwa sababu
Unaamini kwamba wewe bado ni mtoto sana?
bado sio kwamba mtoto, ila ile level ya kwa kwenye mahusiano serious bado.
Ah, okay.
Yeah.
Hivi mahusiano serious yanatakiwa na muda wewe una umri gani at least?
Ah, umri wowote ni wewe mwenyewe tu kuamua.
Okay.
Wewe ukijiona miaka 18 kama mimi saizi naweza nikaoa nikakaa kwenye mahusiano serious na ni issue ya maamuzi tuseme. Kwa sababu mahusiano serious yanahitaji uwe na muda. Umeelewa? Umpatie mpenzi wako muda. Anachokitaka ukitimize. Kwa sababu ujue ukishakuwa mpenzi wa mtu kwa sisi wana mnatimiziana.
Mnatimiziana. Na wewe ukitaka mimi nakupa.
Ah, yani kwa asilimia tuseme asilimia 5 au 10 ya wadada ambao wanaelewa situation anaweza akakusaidia pale ambapo leo una shida. Yani kwa umri wangu mimi ni wachache sana.
Wachache sana.
Unajua
Sasa si mna wale mnaita mashangazi, mishangazi sijui. Inawafungiaga ile. Ile si ina participate 100% kabisa kuhudumia.
sina experience na mishangazi lakini yeah.
Ah bwana wewe, acha mambo yako hayo.
Yes.
Hujai kuwa hata na mshikaji wako ambaye anakwambia mwanangu wewe, nimeokota embe kwenye kapu la mandazi?
Yeah, hapana. Kweli.
Kweli?
Hapana, kweli kweli. Sijai kukutana na hiyo issue lakini nasikia tu na wala sitaji na wala sihitaji.
Okay. Na wala utarajii yani. Okay. Tuachane na upande huu hapa.
Yeah.
Nilikuwa nimekuzungumzia how can you manage kuweza ku run your own life lakini at the same time uweze kuwekeza kwenye mziki wako mpaka ufanye vizuri.
Ah, mi nadhani naweza kusema lakini ni kipaji pia.
Okay.
Kwanza kabisa kwenye issue za mziki kama nilivyosema ninasoma, kwa hiyo inabidi niweze kubalance vitu.
Okay.
Lakini hadi nafikia leo hii hapa, mi naamini kwanza namshukuru mamangu mzazi, umeelewa? Kwa sababu yeye anaelewa kila kitu ambacho mi nakifanya na ni supportive.
Mtoto wa kiume peke yako kwenu?
Sisi nyumbani tuko wanaume tu.
Ah, okay.
Yeah, tuko wanaume tu. Ni familia ya watoto wanne, wote wanaume. Kwa hiyo anaelewa kile ambacho mi nakifanya.
Okay.
Umeona? Na kashani bless. Yani kashasema mtoto wangu fanya.
Kwa anavyotuma ada kuna budget kabisa pale, mwanangu unaenda studio mwanangu.
Ah, kwa mfano leo nikimpigia simu, nikamwambia bwana Maza, kuna sehemu inabidi nikafanye kitu fulani.
Interview.
Chochote kitu ananizingatia.
Namba gani mwanangu?
Ananizingatia. Yaani uje kitu kinachotoka kwa mzazi.
Okay.
Hata kama ni kidogo kiasi gani lakini kikubwa.
Yeah, kina test yake.
Yeah. Yeah, kina test yake.
Okay.
Yaani hata ikitokea wewe leo hapo kanipa 10,000, umeelewa? Na Maza kanipa 10,000 nikafanya kitu changu. Ile 10,000 ya Maza ina thamani zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mazangu kwa kunipa support kwa sababu nikiwa na shida namuelekeza na support. Na pili, kitu ambacho kinanifanya niweze kumanage. Mimi ni mwanachuo, si ndio hivyo? Sina management ila serikali tuseme boom inanisaidia sana.
Okay.
Unajua
Wazee wa kuwekeza na boom.
ujue inanisaidia sana. Ujue sawa ni kwamba ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, si ndio hivyo?
Okay.
Ili uweze kula, uweze kusoma vizuri.
Okay.
Hiyo ndo kazi yake.
Kuna kauli moja ilitolewa na mheshimiwa mmoja bungeni. Sikumbuki vizuri ni nani. Alisema kwamba wanafunzi wa chuo, najua wewe mwanachuo lazima umfuatilie.
Yeah.
Wanafunzi wa chuo tunawapa boom, wanaishia kukula shisha, wanalewa, wana nini.
Wanaenda kulewa.
Hawa tuwafutie kabisa boom ulipata eh.
Yeah,
Wewe kama mwanafunzi ambaye unategemea boom kwa ajili ya kuendelea kupushi kazi zako, ulipokeaje?
Ah, hiyo niliipata. Niliipata lakini unajua binadamu tuko tofauti.
Okay.
Yeah, tuko tofauti na kila mmoja na akili yake. Kuna mwingine akipata boom ndio hivyo anaweza kaenda akalewa. Lakini kuna mwingine akipata boom anakuwa na malengo ya mbele. Anasema kuna future.
Ah, sasa si wengi wape, kwa sababu ile aliongelea wengi wape, kwamba wengi wao waliowaona wanafanya starehe kwa kupitia ile ya boom na wanasahau kabisa masomo.
Labda ni sawa alizungumza hivyo kwa sababu inaweza kuwa yeye kwa mtazamo wake.
Okay.
Ila mimi kwa ninavyoona kwa upande wa wanachuo wengi huwa wanahustle sana, boom anatumia vizuri sana. Unajua kwa mfumo wa saizi inabidi unasoma sawa lakini uwe na kitu chako Cha kuingizia kitu chochote. Hata baadaye ukimaliza chuo unaweza ukajiajiri, si ndio? Kwa hiyo wanachuo wengi sana wanafanya, naona wanafanya hicho kitu. Umeelewa? Kwa hiyo ila kwa upande gani? Kwa kila mmoja na upande wake. Kwa mimi boom langu mimi naelekeza sana kwenye issue ya tasnia ya muziki.
Okay.
Nisidanganye. Issue ya tasnia ya muziki.
Safi.
Nitakachokipata na kigawa kwamba naingia studio. Hii naeka fungu langu la studio.
Okay.
Inabidi nishuti video. Fungu la kushuti video. Inabidi nisambaze wimbo wangu. Nagawa. Alafu nyingine sasa hiyo.
Hujawalipa wa challenge.
Wa challenge si
Vocha.
Sasa kwenye unajua kwa nini ndo nilikwambia kwamba kwa saizi niko busy sana. Sasa ukija kugawa boom lako unakuta inabakia labda kiasi 520,000, hujaingia studio, hujarekodi video.
520,000 sijui kabumu kenyewe.
Bado hapo inabidi uonge tena, ndio hapo inakuja kipengele.
Sasa si unanionga mara moja baby.
Umeelewa? Hakuna kuonga mara moja. Hakuna kuonga mara moja. Umeona?
Okay, sawa.
Kwa hiyo inakuja kipengele, maana kwenye issue za mahusiano mtu anaweza kuona kwamba huyu hanipendi nini?
Au mzingatii, wewe kama nizingatii.
Unaweza kuwa unampenda mtu kweli, lakini mambo ni mengi kichwani.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye ana uvumilivu, anakuvumilia, anaelewa situation, inakuwa vizuri zaidi.
Nenda naye. Anakuvumilia, afu ukishapata mkwanja wa kutosha unaachana naye unatafuta type yako sasa.
Hapana, sasa hiyo ni mtu mwenyewe. Uje kuna msemo wanasemaga wanaume wote ni mbwa.
Nyie ni dogs.
Kwamba wanaume wote ni mbwa, lakini hapana. Uje kila mmoja na akili yake.
Okay.
Si binadamu tunabadilikaga, ndio ipo. Lakini kutokana na mtu ulivyo naye, kuna namna wewe mwenyewe tunakusuta.
Na okay.
Yeah.
Miaka 5 kwenye game mpaka sasa hivi tumeingia 2025 ikiwa ni mwezi wa kwanza kabisa. Naamini kuna mipango ambayo tumeiweka.
Yeah.
Tutarajie nini kutoka kwako Shan?
2025 naweza nikasema kwamba ni mwaka wa changes nyingi sana.
Okay.
Mwaka ambao naenda kuonyesha maajabu sana kwenye tasnia ya muziki. Yeah, kwa sababu ni mwaka ambao tokea niko mdogo huwa nautumia sana kwenye issue zangu nyingi sana 2025. Yaani ukianza kunifuatilia mimi kwenye issue zangu nyingi 2025 ni mwaka ambao naamini kuna kitu.
Okay.
Kwa umeanza vizuri na nauona uko vizuri kwenye tasnia yangu ya muziki, naamini nilikuwa nautumia sana kwa sababu ya issue ya muziki.
Okay.
Labda ingetokea vitu vingine ningesema basi ni vitu vingine. Lakini ile imani ambayo iko ndani yangu kwamba mwaka 2025 ni mwaka ambao naenda kuonyesha wonders sana.
Okay.
Naenda kuonyesha maajabu sana.
Lakini unafanya mziki wa trending. Unafanya mapiano. Mapiano ni mziki ambao sio wa kwetu.
Yeah.
Mziki wa South Africa. Huu ni mziki ambao umekuja, ni trending, trending music ni muziki ambayo haikai muda mrefu.
Yeah.
What if 2025 amapiano ikakata? Yaani kwamba haina vibe tena, haiko na soko tena, haina maana tena. Tunafanyaje? Tunaishije hapo? Kwa sababu nimeona pia kuna wasanii ambao wafanya trending music alafu ikiondoka wanakuwa sio wasanii tena. Mtu anaanza kujitafuta, anaigiza kidogo, afanye sijui nini, mambo yanakuwa ni mengi sana.
Yeah. Ni kweli mapiano sio muziki wetu. Ila ukija kucheki kwamba mapiano ni midundo.
Okay.
Kama unafuatilia muziki wa mapiano, midundo inapigwa sana. Ila baadaye watu wakaanza kuongeza maneno, kuimba, si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa mimi nimekuja na idea yangu kwamba ninavyotoa wimbo kama ni wa mapiano, nitoe idea ambayo itaishi milele.
Ah, that's good.
Yeah. Yaani kwamba hata mapiano ikienda, ila watu watakuwa wanasikiza maneno yangu, sio midundo.
Hivi inawezekana eh?
Inawezekana?
Hii miziki ya zamani, tuseme hawa wasanii wakongwe wa nyumbani ndio tushazoea kwamba miziki yao inaishi.
Yeah.
Kwa mfano, ukisikiza mziki wa Jide ambao alishaitoa miaka 10 iliyopita, ukisikiliza sasa hivi una vibe.
Yeah.
Yaani unapata vibe kabisa, una feel the vibe. Ukisikiza ngoma ya Marioo ambayo ametoa labda mwaka jana, mwaka huu unaona like yo, una skip.
Yeah.
Unaweka ngoma ya mtu mwingine, ni kama inakuwa inakata. Haimaanishi kwamba ilikuwa ni ngoma mbaya.
Ndio.
Ilikuwa ni hit kabisa. Kwa mfano, uchukue labda ngoma ya Marioo, inaitwa nini ama piano Pombe sijui. Inaitwa Pombe? Yes, sasa ukichukua ile ngoma ukisikiliza sasa hivi, haiwezi kukupa vibe ambalo lilikupa mwaka jana.
Yeah.
Na wewe unasema kwamba unataka utengeneze mziki ambao ni hai, mziki ambao haufi.
Yeah.
Na hii kitu tumeona wasanii wengi wanapambania sana kutengeneza mziki ambao haufi, lakini wanakwama kabisa kwa wasanii wa sasa hivi. Ni vitu gani ambavyo unahisi unavizingatia au utavizingatia kuhakikisha hiyo natengeneza lingoma hapa, kuja kumsikiliza mjukuu wa Fei anakuja kusikiliza hii ngoma na vibe nayo?
Unajua ni sawa umezungumzia kwamba kuna nyimbo nyingi zilitrend na ni nzuri ya mapiano.
Na zilikuwa hit kabisa.
Hit kabisa. Lakini kuja kuangalia idea zake zinaishi?
Okay.
Hapo. Unajua kwenye kuzungumzia idea unaangalia kitu ambacho hata ifike 2050 kuna mtu atakipitia tu.
Okay.
Hata ije ifike 2070 kuna mtu atakipitia tu.
Okay.
Kwa ile kupitia au kwa leo ukiimba wimbo labda umemgusa tuseme, si ndio? Umekugusa wewe leo kwa maisha unayopitia leo, si ndio? Kuna mtu mwingine atapitia maisha yako hayo hayo. Kwa ataupenda vile vile kama ulivyopenda.
So hapa tuna target kuimba inspirational songs.
Yeah.
Hicho ndio unachokimaanisha.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Okay. Na mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Hadi sasa hizi nina ngoma 7.
Tunazipataje?
Nyimbo zote zinapatikana kote kwenye platform zote namaanisha.
Okay.
YouTube, Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music, TikTok huko, Insta, kote, FB wapi, kote unazikuta.
Okay. Okay.
Nijitahidi nikasambaza kote ili kila mmoja awe na uwezo kuzipata. Yeah. Na kwenye issue za usambazaji labda kwenye hizo ngoma 7 tuseme nimesambaza sawa, lakini ujue tunajifunza kutoka makosa. Ukija kuangalia kwenye ngoma zangu 7, idea zake naweza sema zilikuwa bado sijakomaa kimuziki.
Ah, okay.
Yani zawa zipo lakini yani haziishi.
Story hazijakaa.
Ndio maana nilipokuja kutoa Utapata Nini, yani hata mtu akisikiza mzee wa kipindi hicho, babu ataimba.
Okay.
Mzee wa miaka ya popote yoyote, mtoto ataimba.
Zinaimbika popote, rika yoyote. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni wimbo ambao unagusa watu wengi. Umeona?
So baada ya Utapata Nini tutegemee back to back nyingi sana hapa katikati kwa huu mwaka, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu kama ni nyimbo 7 umekaa kwenye game miaka 5, maana yake wewe ni mvivu.
Yeah, ujue unaweza
Miaka 5 nyimbo 7. Yaani kila mwaka unatoa wimbo mmoja approximate.
unajua ni sawa, lakini nyimbo zote mimi nimeanza kutoa mwaka 2022. Yaani kuingia studio 4, nyimbo 7.
22, 23, 24, 25, miaka 4. Nyimbo 7.
Maana almost kwa kila mwaka nyimbo 2.
Ah, we mzembe sana.
Unajua nini?
Mm.
Kama nilivyokuambia kwa saizi unajua mambo ni mengi.
Okay.
Kwa hiyo unajitahidi kubalance. Uweze kuwa unashinda muda wote studio na bado uko unasoma. Si ndio?
Ah, okay.
Kwa hiyo inabidi ubalance vitu. Muda ukiona muda wa kutoa wimbo unatoa. Muda bwana, kuna muda elimu huwa inachanganya kwa kweli.
Okay.
Inachanganyaga kama miezi miwili mitatu, baada hapo no unatulia unasettle.
Naogopa sapu.
Safu mbaya.
Maana ukilia kwa mama dakika 2 anakutumia hela afu narudi na sapu kweli?
Yeah, uje naweza labda tuseme labda kitu ambacho kinafanya mazangu awe na nguvu na mimi, aweze kunisupport zaidi kwa sababu nampelekea vitu vizuri.
Mm. Performance nzuri.
Yeah.
Okay.
Na hicho nadhani ndo kitu ambacho Maza anafurahi nacho sana. Ndio maana anaweza akanizuia kwenye issue ambazo nazifanya. Kwa sababu anaamini mtoto wangu anahaso kote kote kote.
Okay. Kote kote. Safi.
Ningekuwa na base tu kwenye mziki ingekuwa ni shida kidogo kwa sababu yeye kanituma ku TikTok Shan Boy, TikTok official Shan Boy.
Okay.
Yeah. Audiomack Shan Boy, kote yani kwenye platform nyingine za music, Apple Music Shan Boy. Yaani ukiandika hivyo unanipata popote pale. Hata ukitaka kujua story yangu ingia Google andika Shan Boy utanikuta.
Okay. Okay, tunawaambia nini mashabiki zetu kwa kumalizia?
Yeah.
Wapya na wa zamani?
Kwanza nikianza na wazamani, nashukuru sana kwa support yenu mnaonipa kwa sababu bila nyinyi hakuna mimi, si ndio hivyo?
Mm.
Mnanisupport sana tokea zamani. Tupo pamoja sana. Ila kwa mashabiki wapya, naomba support yenu. Muende mkanifuatilie, mkaone kazi zangu. Naamini mtazipenda. Yeah, ukiingia labda YouTube, angalia kazi zangu, ila usisahau kusubscribe.
Okay, anaitwa Shan Boy, tumepiga naye story hapa kupitia Dream Media. Mimi naitwa Fayricious Fay, usiache kuendelea kumsupport mshikaji. Pita YouTube, andika Shan Boy, utakutana na ngoma zake nyingi sana, lakini pia Dream Media tuko kama Dream Media pale YouTube, lakini pia Instagram tuko kama Dream FM TZ. Nyuma ya kamera yupo bwana Oswald. We love you so much. Bye bye.